Zangu niwaambie ukweli, penda sana watu wa nyumbani mwako, penda sana watu ambao ukiugua ndio watakao kuuguza, wapende sana watu ambao ukiwa huna pa kukaa watafungua milango yao uingie, penda sana watu ambao ukiondoka wataangalia watoto wako na wajukuu zako, mnaendeleaje wajukuu zangu. Penda sana hao watu. Wengi tunadanganywa na kale ka umaarufu au kajina au vihela hela umevitafuta, wale waliokuzunguka ndio wenye thamani kuliko watu wa damu yako. Masia mwenyewe alituambia, asiyempenda kwa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Oh yes.
Kwa nini? Ukiumwa sasa hivi marafiki zako watakuja kwa wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne. Nani ataendelea kuendelea kuja tena? Na wakija marafiki, wakija partners au wale watu kwenye mtandao Facebook kule, akija anakuja na machungwa mawili wakati huna kauli. Lakini kuna mtu atakayekuwa kwenye kitanda chako na wewe unamjua, ukitulia unamjua, lakini huyo ndiye ambaye wewe hauna mpango naye. Wengi wako hivyo hapa. Wakristo wengi wanapenda kwenda na kawingu fulani, kaka umaarufu, kaka jina fulani, kaka nafasi fulani, halafu wanasahau ukiwa kitandani nani atakupeleka chooni? Penda huyo mtu, huyo ndio ale pesa yako kuliko rafiki yoyote, kuliko mtu yoyote, kuliko ndugu yoyote. Huyo ndio ale pesa yako mpaka asema aise, unanivimbiza kwa pesa yako. Aka kitu kanako kuambia kwamba wewe una vihela, una kazi nyingi, una nini, wale wasile muda wako. Ukitoka kazini kimbia, kawekeze muda wako kwa wale watakao kuja kusimama kwenye kitanda chako usiku na mchana masaa 24. Acha kwenda kukaa hotelini, acha kwenda kukaa kwenye kigenge mpaka saa 8 za usiku. Wale hawatakuja hata mwezi mmoja ukiumwa.
Oh yes.
Nakwambia hata mwezi mmoja hawatamaliza. Tena watakuja wikiendi kwa wikiendi. Amebeba matikiti maji.
Oh yes.
Tena la shilingi 500 limekauka lile, amelichukua pale Mwanga. Akija anasema, bwana, matikiti siku hizi yameadimika, lakini nimekumbuka napendaga matikiti bwana. Anakuachia pale, anachukua wenzake wanaenda zao baa. Wewe wale ambao hawakuwahi kukuona mchana ndio wako na wewe pale. Wale ambao hawakuwahi kufurahi na kucheka na wewe ndio wanalia na wewe. Wale ambao hela yako kuipata ilibidi lazima watafute mbinu, lazima kuwe na kashkash. Labda mtoto kafukuzwa shule ada, labda mtu kakamatwa na polisi, ndio hela yako inatoka. Wale ndio watakuwa pale wakikopa na kuangalia tunafanyaje, mama baba afanyiwe tiba, asimame tena. Penda sana hao watu wa namna hiyo.
Oh yes.
Wajali sana hao watu.
Oh yes.
Kaa sana na hao watu, wape muda wako na upendo wako. Unapenda kukaa na wale magenge watu. Invest your time.
Wekeza muda wako na pesa yako
and your money to your loved ones.
Kwa wale wapendwa wako.
Penda sana watu wa nyumbani mwako. Waombee, kaa nao, wathamini. Mungu akikubariki, acha waendeshe hayo magari, acha wakae kwenye hizo nyumba, wapeleke unakotaka. Mungu amekubariki kidogo, wapeleke hata Zanzibar hapo, wapeleke Dubai, wapeleke mahali.
Oh, yeah.
Wale ndio watakuwepo siku ya msalaba, wale ndio watakuwepo.
Oh yes. Power, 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 power.
Na kuombea Mungu apande upendo wa kweli ndani ya familia yako. Mungu apande upendo wa kweli kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya baba na mama, kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya walezi wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mme wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako.